Unavyoingia mbele za Mungu, be serious. Yaani kuwa serious kabisa. Sasa userious sio kukunja uso. Watu wengine nao wanaamini ili ufurahie uwepo wa Mungu lazima uwe kwenye uso wa kazi. Mtu wa kazi lazima uwe uso wa kazi. No, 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 no. Ufurahie uwepo wa Mungu sio kukunja uso. Anakunja uso, anaukunja uso ni kama anataka kuweka kwenye gunia. Usikunje uso hivi ukifikiri ndio unafurahia uwepo wa Mungu kukunja uso. Uwepo wa Mungu haufurahii kwa kuukunja uso. Uwepo wa Mungu unafurahiwa kwa wewe kuwa aware na uwepo huo. Kuwa aware kwamba Mungu yuko hapo. Waebrania 13 mstari wa 6. Kila amwendeaye naamini ya kwamba yeye yuko naye huwapa thawabu wao wamwendeao. Sio kukunja uso, ni kwamba unaamini yupo, lakini unavyoingia huwa anawapa thawabu. Maki mwingine anakunja uso, nini, amekaza, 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 utavunjika huo uso. Haufurahii uwepo wa Mungu kwa kukaza uso. No, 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 no. Kaa hivyo ameinua mikono, uso ameukunja. Ndio maana utagundua kuna wakati uwepo wa Mungu unaposhuka kutosha, mtu anaanza kucheka. Kama ingekuwa ni kukunja uso peke yake. Mwingine analia ila ni kilio cha furaha. Yaani ile akikumbuka, Mungu amefanya nali, ibosumi kama ya ana.